Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Karibu sana mtazamaji, ambapo leo hii katika taarifa hii tutakuwa tukiangazia ziara ya wageni ambao wametembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, ambao ni wageni kutoka bodi ya wakurugenzi ya NEMC kutoka ofisi ya makamu wa rais, chombo ambacho kinasimamia masuala mazima ya mazingira hapa nyumbani nchini Tanzania. Wanatazama namna ambavyo masuala mazima ya mazingira yanakwenda katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Kwa kwanza mtazamaji, tumsikilize mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka NEMC akizungumza hapo kuhusiana na ziara hii, lakini namna ambavyo wamejionea masuala mazima ya mazingira ambavyo yamekuwa yakizingatiwa katika utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro.
Kwa taarifa ambazo tumezipata na sehemu ambayo tumekwisha kutembelea kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Ruvu, tunaona kwamba uzingatiaji wa masuala ya mazingira umefanyika vizuri na inaonekana kwamba wanayafuatilizia kwa karibu. Kwa nini ninasema hivyo? Ni kwa sababu wameamua watu wa TRC kuhakikisha kwamba wanaanzisha kitengo maalum kinachohusika na mazingira, na kitengo chenyewe pia wamehakikisha kwamba wameajiri wataalamu wa mazingira, na kwa jinsi hiyo hata kuweza kufuatilizia taarifa zao za kutoka kwenye EIA au TAM, uzingatiaji wa mazingira wanaufuatilizia vizuri kutoka kwenye makabrasha yao na ambayo yamekwisha kufanyiwa kazi za kitaalamu. Kwa hiyo wanafuatilizia kwa inakuwa ni rahisi. Utendaji wa kazi mahali popote, ukipata wataalamu ambao wamezoea kazi hiyo, wataalamu ambao wanajua kwamba wanafanya kitu gani, inakuwa ni jambo jema. Na kwa ajili hiyo kitengo hiki ambacho kimeanzishwa tumeona kwamba ni kitu ambacho ni cha muhimu.
Na mtazamaji, mara baada ya kumsikiliza mwenyekiti wa bodi, na sasa tugeukie kwake mkurugenzi mkuu wa NEMC ambaye amezungumza hapa kuhusiana na ziara hii, lakini zaidi ameeleza kuridhishwa wao kama chombo ambacho kinasimamia mazingira, wameeleza kuridhishwa na namna ambavyo mradi umekuwa ukisimamia masuala mazima ya mazingira. Karibu sana mtazamaji.
Kwa siku ya leo tumeweza kuzungumza pamoja na management ya shirika la reli. Baadhi ya mambo makuu ambayo tumeyazungumza siku ya leo ni pamoja na kero ambazo baadhi ya wananchi wamekuwa wakizipata kipindi hiki cha ujenzi. Kuna lile eneo karibu na Kipawa pale kumekuwa na mafuriko, tumejadili jinsi gani ambavyo tunatakiwa kuchukua hatua na ikiwezekana kurekebisha lile tatizo. Lakini kuna maeneo mbalimbali ambao wananchi kwenye hii SGR unakuta yale maeneo ambayo walikuwa wamezoea kuyavuka, sehemu kubwa sasa hivi hawatakuwa na uwezo wa kuyavuka kwa sababu ya sengenge kubwa ambayo imewekwa kwa ajili ya usalama wao. Kwa maeneo kama hayo tumejaribu kushauri na bahati nzuri wametuelewa na wao kwamba mipango iko mbioni kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo ni korofi ambayo wananchi wanaguswa kwa namna moja au nyingine, hasa vivuko vya watu wa kwenda kwa miguu vinafanyiwa kazi, na nafikiri ushahidi mmeuona kwenye maeneo pale Majumba Sita na maeneo mbalimbali ambapo umeona kabisa wameanza kufanya ujenzi. Hilo linatia moyo kuona kwamba hii reli vile vile itakuwa ni rafiki hata kwa wale wananchi ambao walikuwa kwa namna moja au nyingine wameathirika.
Na mtazamaji, utakumbuka ya kwamba ziara hii ilianzia pale jengo la makao makuu ya shirika la Reli Tanzania TRC kwa kufanya wasilisho kwa upande wa shirika la Reli Tanzania kwa wageni hawa, lakini pia waliweza kutembelea jengo la stesheni ya Dar es Salaam na safari ikaanzia hapo kutembelea kipande chote hiki cha kwanza katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Katika kutembelea mradi, mwenyeji hapo alikuwa ni meneja mradi msaidizi wa kipande hiki cha kwanza Engineer Tadei Po, ambaye amezungumza hapo nasi kuhusiana na ziara hii na namna ambavyo wao wanahakikisha ya kwamba usimamizi wa mazingira umekuwa ni jambo ambalo ni thabiti na muhimu kuzingatiwa katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Lakini zaidi ya hapo anatufahamisha pale ambapo tumefikia mpaka sasa katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro.
Kama tulivyosimama pale, kuna ishu ya kujenga, kufanya hydroseeding kwenye ile milima ili kuzuia mmomonyoko wa udongo kwa sasa hivi hata na kipindi cha ujenzi. Na pia kuna yule eneo la mto Msimbazi, kwa sababu ni mto ambao unaotanuka, na ukija kuangalia kuna hii njia yetu ya mradi service road ambayo baadaye tutaiboresha itakuwa access road. Hivyo kimatakwa kimkataba, mkandarasi ameshaanza kuja kufanya slope protection kwenye hilo eneo, na tumeonyesha bodi ya wakurugenzi kwamba tuko kwenye matengenezo na itakapokamilika tutawaita tena waje kuverify kile ambacho tunachokisimamia. Lakini kikubwa tunachokifanya, Tunajenga reli lakini tunatengeneza mazingira salama ya mazingira yetu kipindi cha sasa hivi na baada ya ujenzi. Mpaka kufikia mwishoni mwa mwezi wa 5 tumefika zaidi ya 96%, ambapo nachomaanisha 96% kazi ya kuweka umeme kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro imekamilika, na sasa hivi tunafanya majaribio ya mifumo ya umeme. Na sasa hivi kazi tunayofanya kipande cha Dar es Salaam mpaka Pugu ni ujenzi wa hivyo vivuko. Kama mnavyoona tumeshaweka level crossing, njia za kupishania eneo la kilomita 6, maeneo ya Vingunguti, eneo la njia panda ya airport pamoja na majumba 6. Ili hiyo tumefanya katika msingi wa kwamba kazi za ujenzi ziendelee, lakini shughuli za wananchi zisisimame. Hata na ujenzi wa bandarini unaendelea vizuri. Hivyo tupo vizuri, kazi inaendelea, hakuna tulipokwama na mkandarasi analipwa kwa wakati.
Na mtazamaji, bado tunaendelea na taarifa yetu tukimalizia malizia, utakumbuka ya kwamba mkurugenzi mkuu wa NEMC lakini hata mwenyekiti wa bodi wakati wanazungumza hapo walieleza kuridhishwa na usimamizi wa mazingira katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Hii inatupa nafasi sasa tugeukie kwa wale ambao wanafanya kazi hii ya utunzaji wa mazingira, kusimamia utunzaji wa mazingira na kuhakikisha masuala yote ya mazingira yanazingatiwa katika mradi. Tunazungumza hapa na afisa kutoka kitengo cha usimamizi wa masuala ya kimazingira kutoka shirika la Reli Tanzania, Bi Magdalena Kitila. Anazungumza namna ambavyo shirika na mradi vimekuwa vikishirikiana na vyombo mbalimbali vinavyohusika na swala zima la utunzaji wa mazingira katika kutekeleza mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa.
Kama ambavyo unajua, reli yetu inapita kwenye maeneo tofauti tofauti yenye bayoanuai za aina mbalimbali ikiwemo wanyama na mimea mbalimbali ambayo ina umuhimu kwetu katika mazingira kwa hadhi ya kitaifa lakini na ya kimataifa. Hivyo basi tunapoendelea kwenye kutekeleza mradi huu tunakuwa tukishirikiana na wenzetu taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za serikali kwenye kutuongoza na kufanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba viumbe na mazingira kwa ujumla vinakuwa sehemu salama. Tumekuwa na kushirikiana na taasisi za misitu, za wanyamapori na taasisi zisizo za serikali ambazo zinahusika na uhifadhi wa misitu pia. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaendelea nalo hata wakati wa ujenzi na hata baada ya ujenzi tunapoisha, tunapoenda kwenye operation, ni taasisi ambazo tutaendelea kufanya nazo kazi kwa ukaribu.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, mara baada ya kusikiliza yale ambayo yanafanyika kwa upande wa shirika la Reli Tanzania na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR katika masuala mazima ya mazingira kutoka kwa afisa wa usimamizi wa mazingira kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, tukiwa hapa umbali wa kilomita 192 kutoka Dar es Salaam. Jina langu ni Hemed Mohamed. Hii ni stesheni ya Morogoro ya SGR, na kutokea hapo tunasema hatuna la ziada katika taarifa hii kutoka kwa wageni wetu ambao wametembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR ambao ni bodi ya wakurugenzi kutoka NEMC wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi pamoja na mkurugenzi mkuu wa NEMC. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Endelea kuitazama TRC Reli TV, kazi iendelee.